Jumamosi nyingine nzuri sana tunakukaribisha katika Mzuka Jackpot, ambapo leo Watanzania wenzetu ambao wameshiriki kucheza Tatu Mzuka wanakuwa wanaibuka kuwa washindi ama wanaibuka kidedea kupitia Tatu Mzuka.
Ndio, ndio.
Uzuri ni kwamba kama unashiriki kucheza Tatu Mzuka wakati wote na saa yote, ushindi unakuwa upo karibu yako. Unachotakiwa kufanya, acha kuwa ndugu mtazamaji, unachotakiwa kufanya wewe ni kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Kama unamiliki simu ya mkononi na uko na mtandao wa Yas, uko na mtandao wa Vodacom, Airtel ama Halotel, nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka kuwa mshindi.
Shindi.
Namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ndio ile ile 555111.
1 1 1.
Kumbukumbu namba unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka buku. Baada ya hapo unakaa unaingiza namba yako ya siri, unakaa unasubiria mambo mazuri kutoka Tatu Mzuka. Na kama kawaida Jumamosi kama hii nakuwa naye mwenzangu hapa.
Zai Kijiwe Nongwa.
Kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kuja kukupa ushindi wewe ambaye unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka.
Ndio.
Tena basi Zai, nataka nimwambie ambaye anatuangalia hapa sasa hivi kwamba shilingi 1000 inakupa ushindi mara hizi 4, ambapo kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5, ambapo mtu anashinda shilingi 200,000 mpaka milioni 6.
Ndio. Sawa sawa Gea. Ndio. Mara 4. Ndio. Ndio.
Kuna ushindi wa kila siku ambao tunaita Mzuka Daily. Halafu kuna ushindi wa jackpot kubwa mbili, ya Jumatano na ya leo Jumamosi.
Jumamosi.
Sasa hapo unasubiri nini? 1000 yako tu hiyo. Yaani ukose ushindi wa dakika 5, ukose wa siku, ukose wa Jumatano, hata Jumamosi haiwezekani. Shiriki kucheza Tatu Mzuka. Mambo yote mazuri hayo yamewekwa kwa ajili yako. Lakini kabla hatujaja kukwambia leo hii nani ameibuka kuwa mshindi, kwanza tumwangalie mshindi wa wiki iliyopita.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hamisi Nongwa, ni mshindi wa milioni 1 na bodaboda. Niliona kwenye simu jinsi wanavyocheza watu, nikamuuliza mwenzangu na yeye alikuwa anauelewa, akanielekeza, akaniambia bwana, ukitaka kucheza cheza hivi hivi. Ndo nikaendelea kucheza, nikaendelea kucheza. Kuna baadhi ya watu wakawa nikatisha tamaa, lakini mimi nikaendelea tu, sikata tamaa mpaka nilipokuja kupigiwa simu na kupigia simu kutoka Tatu Mzuka, umeshinda pikipiki na milioni 1. Dadangu nikamuuliza kweli hichi kitu nimeshinda? Nikamwambia, akanambia ndio, ila mpaka leo hapa niletewa hii zawadi, ndio nimeamini sasa kwamba hili jambo ni la ukweli, maana watu wengi walikuwa wanikatisha tamaa. Yaani kwanza milioni 1 naweza kaishia kwenye madeni tu, nalipa madeni yote na katika. Kwa sababu ni kwa issue yote sina ya kufanya. Nilikuwa namsaidia tu jamaa yangu hapo dukani. Kwa hiyo nimepata hii bodaboda, ni itanisaidia kwenye changamoto ya maisha ya kila siku. Itanisaidia sana. Nashukuru sana Tatu Mzuka kwa kunisaidia, kwa kunipa hii zawadi. Nashukuru sana.
Huyo ndo Ramadhani Nongwa jamani, ambaye alijishindia pikipiki na milioni 1. Na milioni 1 yake yeye amesema kwamba cha kwanza kabisa analipa madeni. Ndio kitu ambacho Gea nimekipenda.
Halo.
Unapodaiwa lazima ulipe deni. Kwa Ramadhani Nongwa akasema hapana, ngoja nilipe zangu deni, pikipiki itamsaidia kwenye kipato.
Dawa ya deni kulipa.
Kwa hiyo wewe unaniangalia bado nafasi unayo, ni kuwahi tu ili uweze kujishindia pikipiki na mamilioni ya pesa.
Sawa sawa. Kabisa.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya leo ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 899, na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba RJWR5X.
Halo?
Halo, mambo?
Saa vipi?
Safi, unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Salamu Isa.
Salumu Isa. Uko wapi?
Mimi nipo Dege.
Wapi?
Dege.
Dege. Dege Kigamboni?
Dege ya Kigamboni, yani kwa
Ah. Basi nishapajua huko. Haya, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka? Umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Naam.
Ulishawahi kushinda?
Hata siku moja.
Haujawahi? Na tangu umeanza kushiriki una muda gani sasa?
Yaani na muda kidogo, sema sielewi muda, maana nacheza cheza tu.
Aha, sawa. Basi naomba ni uzungumze na mtu anaitwa Zai wa Kijiwe Nongwa, unamjua?
Kuna mtu anaitwa Zai Kijiwe Nongwa, unamfahamu?
Hata simfahamu.
Aya, habari Sarum.
Basi sawa.
Habari yako? Kama alivyokuambia Gea, unaongea na Zai Kijiwe Nongwa kutoka Tatu Mzuka. Ukisikia sauti hii basi jua kabisa ni sauti moja ambayo huwaga haijawahi kufeli. Ni sauti ambayo yenye mazawadi, ni sauti ya kujishindia.
Ndio.
Lakini naomba nikutangaze kitu kizuri sana. Leo umekuwa mshindi wa bodaboda na shilingi 500,000 ya Kitanzania kutoka Tatu Mzuka.
Haya.
Sasa sijajua, unajua kuendesha pikipiki?
Naweza.
Unaweza? Unajishughulisha na nini?
Mimi bana ukulima.
Ni mkulima.
Ila maana mimi mwenyewe mtu wa Mtwara.
Wa Mtwara.
Hiyo sema ndio nipo Dege hapa, maana yake toka juzi niko hapa Dege kwa jamaa zangu hapa.
Safi sana, itakusaidia kwenye ukulima. Sasa utafanyia vitu gani vingine hiyo 500,000? Hiyo 500,000 ambayo umeipata na yenyewe utaifanyia nini? Kwa sababu bodaboda umesema unajua kuendesha pikipiki na maana itakusupport kwenye kazi zako. Tunakwenda kwenye 500,000, utaifanyia kitu gani? Ndio.
Unajua sisi mimi mkulima,
Ndio.
kama mkulima ninapeleka tu shambani vile vile, kwa sababu kulima sisi tunaamini vile vile
Basi safi sana.
matikiti, muda wa matikiti huo.
Ndio.
Kupeleka shambani humo mazao ya matikiti.
Basi tutakupigia simu, tutakurudia kupa jinsi ya maelekezo.
Haya.
Haya. Gea, kama cha kwanza mimi ambacho nimekipenda, kwanza mkulima.
Ndo maana yake.
Kwenye pikipiki mimi najua mambo ya kijijini. Pikipiki kijijini kitu cha maana sana.
Sana sana sana.
Umeelewa? Na kingine 500,000 yake amesema mwenyewe ataiongezea kwenye mambo yake ya kilimo.
Mazao yake.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana na sana na sana.
Kabisa.
Wewe unayeniangalia hapa kila siku unaanza kusema tukijue Nongwa eti hakuna kuigiza. Yaani watu wanashinda, mtu kashinda bodaboda, kashinda na 500,000, hapo mafuta anaweka na chenchi anabaki nayo.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe mwenzangu, shika shavu kila siku, maisha magumu, pokea mikataba ya watu, unanyang'anywa pikipiki kila siku, maisha yako magumu, wakati una uwezo wa kuta shilingi 1000 tu ukajishindia pikipiki kutoka
Tatu Mzuka. Na hiyo ndio raha ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka, kama mshindi wetu alopita amejishindia mwenyewe.
Ndio.
Umemwambia umeshinda pikipiki na shilingi 500,000, akasema haya. Ehe, maana ibidi sasa aitikie, hakuna namna.
Ndio.
Lakini yote hiyo ni kwa sababu tu 1000 yake alikuwa nao kwenye simu, akaamua kushiriki nao kuchezea Tatu Mzuka.
Tena amekwambia Gea kwamba yaani hajacheza muda mwingi, unajua Kasema yeye alikuwa anajichezea chezea.
Anacheza cheza tu.
Lakini leo kajichezea akapata pikipiki yake na 500,000.
Ameipata kama kawaida. Hata wewe vile vile unaweza ukawa ni mshindi. Unachotakiwa kufanya tu ni kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kama bado hujashiriki, shiriki sasa. Na namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111.
Ndio. 1 1 1.
Kumbukumbu namba unakuwa unaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka shilingi 1000. Baada hapo unaingiza namba yako ya siri. Mambo yanakuwa marahisi na mambo yanakuwa mazuri kabisa ukiwa unashiriki kucheza Tatu Mzuka. Na hiyo ndio Tatu Mzuka.
Ndio.
Tumekwambia mara nyingi, bosi akiahidi anakuwa anatimiza.
Ndio.
Amekwambia kabisa kwamba msimu huu ushindi utakuwa ni zaidi ya kimoja. Na kama ulivyoona mtu kashinda pikipiki, kashinda na 500,000, yani hajashinda kimoja. Ushindi ni zaidi ya kimoja, pikipiki kapata na pesa ameipata.
Kapata. Ila Gea, bila kusahau, kabla hatujaondoka, twende tukamuone mshindi mwingine.
Washiriki wenzangu, mimi naitwa Bi Fatma Mustafa, nimetokea Kibaha. Kuna binti nilimuona msichana mdogo akiwa anasindikizwa na pikipiki, kuna na hela. Nikasema hii labda kweli nini, mpaka watangaze kwenye TV, uende ikawa sio matapeli. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la kusema wacha nijaribu. Kwa kweli nilikuwa kwenye mizunguko tu yangu ya kawaida huko masokoni, nikashtuka, naangalia nitamhadisia nani kwamba hii hali imenikuta vipi. Nikaendelea kusali, nikasema Mungu, na iwe ni kweli kwamba mimi nimeshinda. Kwa shughuli zangu ndogo ndogo hapa mnavyoniona, ninajishughulisha na mambo ya snacks kidogo, na kama kawaida kina mama unapokuwa na ka snacks na una tubiashara tudogo tudogo, Unauza mitandio, unauza vijora.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.